Kiachana na hayo, walimu wa shule za upili za awali eneo pana la magharibi ya Kenya wameipa tume ya kuajiri walimu nchini TSC makataa ya mwezi mmoja ili kuhakikisha matakwa yao yanatimizwa, la sivyo watasitisha huduma za masomo. Wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya St. Luke's iliyoko Kimilili, wakiongozwa na katibu wa KUPPET tawi la Bungoma Augustine Loketelo, walimu hao wa Vihiga, Kakamega, Busia pamoja na Trans Nzoia wamesema kwamba wameendelea kutaabika kutoa huduma za masomo kufuatia kupuuziliwa mbali na TSC, ikiwemo kuajiri kwa kandarasi za kudumu, na sasa kilichosalia ni kuandaa mgomo ili kushinikiza utekelezaji wa matakwa yao. Naam, tukiachana na hayo basi, kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya kule tuelekee katika kaunti ya Nyeri ama ni Makueni kumradhi, ambako mvua zinazoendelea kunyesha ama zinazoendelea kushuhudiwa katika maeneo hayo, bila shaka kwa kipindi cha wiki moja, watu watano wamesombwa na maji na kufariki kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa katika sehemu nyingi katika maeneo ya kaunti ya Makueni. Watu wengine wameachwa na majeraha baada ya kuangukiwa na nyumba, huku sehemu zingine zikikumbwa na mmomonyoko wa ardhi.
Aliingia jana saa mwendo wa saa 9 usiku, saa 6 usiku hivi, na ukapata kama amekwama pale ndani kwa sababu ziwa ilikuwa na matope ndani sana, so pale amekwama pale, na ndio sasa hii ndio tumeweza kumtoa, vijana wamemtoa, amepelekwa na polisi mochari. Juzi kuna kijana mwingine pia hapa tu the same ward Thange, mahali inaitwa Muthungwa, pia kuna kijana mwingine amebewa pale na maji, alikuwa na pikipiki.
Kitambo Red Cross ikuje, imepata tushatoa kila kitu, tushatoa mtoto wetu amewekwa gari, hata polisi wenyewe wametushukuru sana.
Kwa wengine wakiponea chupuchupu baada ya nyumba kuwaangukia kama mama huyu ambaye anashukuru kuwa hai.
Hiyo nyumba iliangushwa na mvua, sababu kulikuwa na upepo mwingi sana.
Penina Wausi Muvinzu akielezea changamoto za kukosa pahali pa kulala na wanao wakati mvua kubwa inaendelea kunyesha hadi sasa.
Nikatibiwa miguu na hapa inasikia uchungu, lakini mguu yote imeumia na kidole kimoja kikavunjika.
Kuna wakati kunaamka kukiwa na mvua mingi na inafika mahali watoto hawezi kufika masaa ile inahitajika asubuhi, inabidi tena wangojee mpaka saa 2, saa 3.
Mama mmoja wa hapa kwangu, nyumba yake ilipomoka na akagongwa miguu, akavunjika miguu. Saa hii nimechukua watoto ni mimi nitasomesha na pia nitamjengea hiyo nyumba kwa sababu nimeona kukiwa na shida sana. Kwa hiyo.
Baadhi ya mabwawa tayari yamejaa maji na mito kufurika, jambo ambalo serikali ya kaunti ya Makueni na shirika la Msalaba Mwekundu linasema ni hatari kama wakazi watajaribu kuvuka mito hiyo au kuogelea kwenye mabwawa.
Kuna sehemu ambazo zina maporomoko za ardhi kama kule Kilungu, Mbooni na hata sehemu za Mbitini. Na waomba watu wa Makueni tuchukue tahadhari kabla maafa haijatokea.
Kufikia sasa tumepata kupoteza watu watano, ambapo wale tumepata kwa hivi sasa ni watu wanne, na bado tunaendelea kutafuta mwili wa mtu mmoja ambaye bado hajapatikana na hajajulikana mahali aliko.
Baada ya serikali ya kaunti ya Makueni na shirika la Msalaba Mwekundu kutoa onyo, sasa jukumu ni kwa wakazi wa kaunti ya Makueni kuchukua tahadhari. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.